Tusome kwa pamoja kuanzia mstari ule wa tano na wa sita. Tutasoma mistari miwili tu, mstari ule wa tano na wa sita. Moja, mbili, tatu, tusome. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Nisikilize, huwa tunapanda hata ukimbariki jirani yako chakula au ukawalipia watoto yatima karo. Kwa mfano shule zinafunguliwa kesho, ukaona watoto ambao hawana mahitaji ukawabariki kalamu na daftari, umepanda mbegu. Haleluya! Watoto wako hawataombaomba katika jina la Yesu. Kila mbegu unayoipanda utavuna maradufu katika jina la Yesu. Inua mikono yako, sema haleluya, amen. Baada ya kusoma wito wa kuabudu, nataka tusimame kwa dakika 5 tumshukuru Mungu tena pasipo kuchoka kwa kila ambacho ametutendea Bwana kwa miezi 6 iliyopita. Tumehitimisha miezi 6 tarehe 30. Yeremia 30:19 anasema tunapomshukuru atatuzidisha, atatuonekania, atatuongeza. Katika miezi 6 iliyobaki ya mwaka tutayaona makubwa zaidi. Inua mikono yako mtukuze, mwambie Baba asante, tumeziona baraka zako na wema wako kwa miezi 6 ya mwaka huu. Tumesafiri, umetulinda barabara ambazo wamepita wengine hawakufika, sisi tumepita hizo hizo. Bwana umetufikisha, neema yako imekuwa kubwa kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye huduma na kila eneo la maisha yetu. Baba, tumeuona mkono wako Baba, tumeziona baraka zako Jehova, tunakushukuru Jehova, tunakutukuza. Asante, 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 asante Baba, pokea sifa katika miezi 6 umetupa hatua kama mtu binafsi kwenye malengo tuliyokuwa nayo kwa mwaka huu, ya kwamba tutapiga hatua, ya kwamba tutanunua viwanja, ya kwamba tutajenga nyumba zetu, ya kwamba biashara.